Mataifa Alhamisi umeitenga Russia kwa kura nyingi wakati kukiadhimishwa mwaka mmoja tangu Moscow ivamia Ukraine kwa kutoa wito wa kuwepo kwa amani ya haki na ya kudumu na kuitaka kwa mara nyingine Moscow kuondoa wanajeshi wake na kusitisha mapigano. Ikiwa siku moja baada ya mwanadiplomasia wa ngazi ya juu wa China kufanya ziara mjini Moscow na kuahidi ushirikiano wa dhati na Russia, Beijing ilijizuia kuonyesha msimamo wake katika kura hiyo, ikiwa ni mara ya nne kuchukua hatua kama hiyo tangu Russia ivamia Ukraine Februari 24 mwaka jana. Azimio hilo lilipitishwa Alhamisi kwa kura 141 za kuliunga mkono na 32 za wanachama ambao hawakuonyesha msimamo wao. Nchi sita ziliungana na Russia kwa kupinga azimio hilo, nazo ni Belarus, Korea Kaskazini, Eritrea, Mali, Nicaragua na Syria. Azimio hili ni ishara kubwa ya kuungwa mkono kimataifa kwa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliandika ujumbe huo kwenye Twitter baada ya kura hiyo. Maseneta wa Marekani wanaoitembelea Afrika Kusini kutathmini mafanikio ya mpango mkubwa wa kupambana na ukimwi unaofadhiliwa na Marekani, Alhamisi wameapa kuendeleza mpango huo licha ya uhusiano wa karibu wa Pretoria na Russia. Afrika Kusini iliendelea na mazoezi ya pamoja ya majeshi ya majini yenye utata na Russia na China yakifanyika sambamba na kumbukumbu ya mwaka mmoja ya uvamizi wa Kremlin dhidi ya Ukraine. Mazoezi hayo yalizinduliwa Jumatano katika pwani ya mashariki mwa Afrika Kusini licha ya wito wa kuyaahirisha au kuyasitisha kabisa. Mnafanya mazoezi ya pamoja ya wanamaji na Russia na China wakati wa kumbukumbu ya mwaka mmoja ya uvamizi wa Vladimir Putin dhidi ya Ukraine, mtapata matatizo, Seneta Mrepublican Lindsey Graham aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari mjini Johannesburg. Pamoja na hayo, ameahidi kuwa ufadhili wa mpango huo wa kupambana na ukimwi utaidhinishwa tena. Dazeni ya raia wanajitolea katika vikosi vya jeshi la Burkina Faso wameuawa katika shambulio jipya kaskazini mwa nchi ambako kuna wanamgambo wenye msimamo mkali, vyanzo vya usalama na wenyeji wa eneo hilo wamesema Alhamisi. Idi Ligongo anaarifu zaidi.
Kundi la kigaidi lilishambulia kikosi cha wasaidizi wa VDP Jumatano mchana karibu na Belga, takriban kilomita 170 kutoka mji mkuu wa Ouagadougou, vyanzo vya ndani vilisema. Afisa wa VDP wa eneo alisema 12 walifariki dunia huku watano wakijeruhiwa, lakini akasema maadui hao pia walipata maafa. Mwanajeshi mmoja alieleza idadi ya waliokufa kuwa ni 13 wakati VDP ilipokuwa ikifanya doria kwa kusaidiwa na jeshi dhidi ya wanamgambo. Vifo hivyo vimeongezeka na kuwa na idadi kubwa ya mashambulizi ambayo yalitokea wiki iliyopita katika eneo la mpaka wa kaskazini la Oudalan ambapo watu 70 waliuawa, miongoni mwao walikuwa kutoka vikosi vya usalama. Taifa hilo lisilo na ufukwe la Sahel linapambana na wanajihadi kutoka nchi jirani ya Mali toka miaka 4 iliyopita. Zaidi ya raia 10,000, polisi na wanajeshi wamekufa kulingana na makadirio ya shirika lisilo la kiserikali, huku watu milioni 2 wakikimbia makazi yao. Takriban asilimia 40 ya eneo la taifa liko nje ya udhibiti wa serikali. Hasira ndani ya jeshi kwa kushindwa kuleta utulivu ilisababisha mapinduzi mawili mwaka jana, na sasa limepata kiongozi wa umri wa miaka 34 Ibrahimu Traore ambaye ameapa kurejesha taifa kuwa shwari.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika kutoka Washington DC. Mahakama ya Sierra Leone Alhamisi ilianza kusikiliza kesi ya ufisadi dhidi ya mgombea wa chama kikuu cha upinzani kwenye uchaguzi wa rais wa mwaka huu na kufungua njia ya kubatilisha kugombea kwake. Mahakama Kuu mapema Alhamisi ilitupilia mbali rufaa ya kufuta tuhuma dhidi ya Samura Kamara ambaye wiki hii aliteuliwa na chama chake cha All People's Congress APC kama mgombea kwenye uchaguzi wa rais wa mwezi Juni. Akipatikana na hatia, Kamara hatawania urais au wadhifa wowote wa umma. Waziri huyo wa zamani wa mambo ya nje na fedha chini ya rais wa zamani Ernest Bai Koroma anaonekana kama mshindani mkuu wa rais wa sasa Julius Maada Bio ambaye atawania muhula wake wa pili. Mwezi Disemba mwaka 2021, Kamara alishtakiwa kwa matumizi mabaya ya zaidi ya pesa za umma dola milioni 2.5 katika kesi inayohusishwa na mpango wa kukarabati ubalozi mdogo wa Sierra Leone mjini New York alipokuwa waziri wa mambo ya nje. Jumla ya watu 128 walikufa katika ukandamizaji mkali wa maandamano ya upinzani nchini Chad mwaka jana, tume ya haki za binadamu nchini humo CNDH imesema Alhamisi, ikilani ukiukaji wa haki za binadamu. Makundi ya wapinzani yaliitisha maandamano katika mji mkuu N'Djamena na katika miji mingine mwezi Oktoba mwaka jana kuadhimisha tarehe ambapo utawala wa kijeshi ulikuwa umeahidi kukabidhi madaraka, lakini muda huo uliongezwa kwa miaka mingine miwili na Jenerali Mahamat Idriss Déby Itno. Alichukua madaraka baada ya baba yake Rais Idriss Déby Itno kufariki katika operesheni dhidi ya waasi mwezi Aprili mwaka 2021. Deby aliongoza Chad kwa miaka 30. Maafisa wa Chad awali walisema watu 50 ndio walifariki katika mji mkuu na baadaye walisahihisha idadi hiyo na kusema watu 73 ndio walikufa. Mashirika yasiyo ya kiserikali yalilaani ukandamizaji huo mbaya wa maandamano.
Ziara ya mke wa rais wa Marekani Bi Jill Biden nchini Kenya yaelezwa pia itaongeza ushawishi wa Marekani nchini humo na Afrika kwa ujumla, wakati huu mataifa makubwa yakiongeza kasi ya ushirika na mataifa ya Afrika, kama anavyosema Profesa Timothy Sadera katika mazungumzo yake nami katika Kumekucha Afrika.
Mtazamo wangu ni kwamba wakati Bi Biden anapozuru Afrika ni kumaanisha kwamba Marekani inatafuta sasa kule kuweza kukubalika katika nchi za Kiafrika na pia kueneza sera zake, manake serikali nyingi ambazo zimo za Urusi pamoja na Uchina zimekuwa zinatawala sana kule, lakini sasa hivi inaonekana ya kwamba Marekani ina njia na mwelekeo wa kutaka kunyakua sasa ule utawala.
Tunaona kwamba kile ambacho anakizungumza na kama madhumuni ya safari yake hasa Kenya ni kutembelea jamii ambazo zimekumbwa na ukame na hali mbaya ya chakula. Je, kwa wewe unaiona ziara hii hasa ni ya kijamii au vilevile ni masuala pia ya kidiplomasia, hata ule ushawishi wa Marekani kutaka kuongezeka barani Afrika?
Tukumbuke ya kwamba hii ni safari ya tatu kwa viongozi wakuu wa Marekani kuzuru Afrika, hasa sasa hivi tukiangalia, ndio kuna mtazamo wa kusaidia wanaoathirika na hali ya ukame, lakini kwa upande ule mwingine tuangalie ni kwamba kuna biashara, kuna kisiasa, kuna kuungwa mkono kwa Marekani na nchi nyingi za Kiafrika, na haswa sasa hivi ambapo nimesema kwamba kuna njaa inayotokea kweli, jua lipo, lakini tukumbuke ya kwamba vita vya Russia vimeathiri sana gharama ya fertilizer na mambo mengine kama yale. Kwa hivyo naona Marekani itajitokeza kuweza kuleta msaada.
Nini ambacho unatarajia kuona labda Kenya inanufaika na ziara ya mke wa rais wa Marekani Bi Jill Biden?
Naona kwamba itafaidika kwa manake utaona ya kwamba kwenda kwake kule itakuwa ni faida kwa nchi ya Kenya, manake misaada itaweza sasa kufikiwa, njaa na pia mambo mengine ambayo yanaweza kusaidiwa. Marekani itajitokeza sasa, sio tu kule kutoa msaada, lakini ni wakati ambapo sasa itaonyesha vitendo. Manake sasa ukiangalia Uchina inaingia pale, inaanza kujenga barabara, inaanza kujenga viwanja. Kwa hivyo Marekani imekuwa tu ikisaidia misaada, lakini kwa sasa naona serikali inataka kujitokeza ili iweze kuwasaidia wananchi wa Kiafrika na jinsi kitu ambacho wataweza kushika na kuona.
Kingine ambacho mtu anaweza akasema kwamba huyu ni mke tu wa rais, sio afisa wa moja kwa moja wa serikali ya Marekani. Sasa yeye kwenda kwa mataifa hayo ya Afrika kunaweza kuongeza vipi ushawishi wa Marekani?
Kumbuka yeye ni first lady, kwa hivyo manake anapoenda kusema anasema lile ambalo bwana Biden angesema. Kwa hivyo ushawishi wake ni mkubwa, manake sasa anapoenda anawakilisha serikali ya Marekani. Kwa hivyo hali ya kijamii, watoto na pengine kuangalia utapia mlo na mambo kama yale. Kwa hivyo sera zake ni kwamba anawakilisha Rais Biden, anazungumza sauti ya Rais Biden, na kwa hivyo atazungumza kwa niaba ya serikali ya Marekani.
Ni Profesa Timothy Sadera akizungumza nami kutoka Atlanta, Georgia, hapa Marekani.
Habari zaidi za dunia. Afghanistan ina kiwango cha juu sana cha vifo vinavyotokea wakati wa uzazi kuliko majirani zake sita wakijumuishwa pamoja, kulingana na ripoti ya shirika la afya duniani WHO iliyotolewa Alhamisi, na wataalamu wanasema mzozo wa afya ya uzazi unahofiwa kuwa mbaya zaidi. Vifo 620 katika nchi hiyo isiyo na bandari kwa kila watoto 100,000 wanaozaliwa ni idadi kubwa zaidi barani Asia, ambapo nchi nyingi maskini zilipiga hatua ya kuridhisha katika kuboresha huduma za afya ya uzazi. Licha ya juhudi za nchi hiyo kupunguza viwango vya vifo vya uzazi kati ya 2001 na 2021 kabla ya ufadhili wa kimataifa ambao ulikutana sambamba na uvamizi ulioongozwa na Marekani, vifo vya uzazi vilivyoripotiwa Vilikuwa 1346 kwa kila watoto 100,000 waliozaliwa chini ya utawala wa kwanza wa Taliban mwaka wa 2000. Kurejea madarakani kwa Taliban mwezi Agosti 2021 kulikwamisha maendeleo yaliyopatikana kwa bidii. Sasa wataalamu wanasema athari za kiafya kwa wanawake wa Afghanistan kwa ujumla zinatarajiwa kuongezeka. Kampuni ya Boeing imesitisha uwasilishaji wa ndege aina ya 787 Dreamliner kwa wateja wake huku ikiendelea kufanya ukaguzi zaidi kwa bodi ya ndege hiyo, mamlaka ya anga ya Marekani FAA imesema Alhamisi. Mchakato wa kupeleka ndege hizo kwa wateja hautaanzishwa tena hadi FAA itakapojiridhisha kuwa kasoro hiyo imeshughulikiwa, mamlaka hiyo imesema katika ujumbe wa barua pepe, ikiongeza kuwa inashirikiana na Boeing kubaini hatua zote zinazohitajika kuchukuliwa kwa ndege zilizopelekwa kwa wateja hivi karibuni.